Wiki nzima mimi najua, nimesema Morocco na timu tangia mechi ya kwanza Morocco anacheza Morocco. Hao ndio wachezaji wa ndani, nimesema Morocco wachezaji wa ndani wana timu bora sana Morocco. Sisi bado, sisi tuache siasa, turudi kuna football. Sona Kenya katolewa, lakini Kenya bora ana timu bora. Mashabiki kuja uwanjani Kenya, sisi ni bure. Sisi tunavunja milango, tunakwenda wapi? Sisi tunapenda tunaona muziki huu. Sisi ndio tunapenda muziki, sio football. Mashabiki kuja uwanjani sababu ya ni bure.
Pengine ulitarajia haya ambayo yametokea hivi.
Mimi bwana najua mimi wiki nzima Kenya kuna maneno alizungumza kuhusu Morocco. Tanzania unakutana kigingi kweli, si hapo kutoa Morocco.
Naye pia amekutana na kigingi.
Sio kigingi. Ni bahati yake kana 120. Kenya kana 120, si tofauti 120. Hapana.
Aliyekufa kafa.
Nilikwambia hivi, usimbeze Kenya. Kenya wenzetu wana wachezaji 10 wamepeka Spain, Italy, Holanzi, Ujerumani, Brazil na Argentina. Ajifunza kalia AFCON ya mwakani 2027. Ona mwandaa nani? Mwezi 12 kwenda AFCON je. Wanaandaa Morocco. Utaona wachezaji watatu wa Marekani, kwa na Simba Zanzibar. Hawa watatu. Ona nani? Mohamed Hussein umri unakwenda. Kapombe umri unakwenda. Mzize siku zote nasemaga sisi hatuna striker.
John, mbona kama unaibeza taifa?
Ninakwambia hivi, msema kwa mpenzi wa Mungu, mimi nazungumza football, sipendi kupenda vibovu, wewe. Msema kwa mpenzi wa Mungu, lazima uzungumze ukweli. Yaani ufiche makucha, sisi bado.
Kwa leo alaumiwe nani?
Benchi zima ufundi. Watu ukawa Chasambi. Chasambi kwa nini usimuite Chasambi? Au ite timu ya vijana ile ana 17 uimixie. Lazima umix timu ya vijana. Hamna vijana mule. Morocco na vijana wengi sana. Ndio maana hapo si mpira walikamata dimba leo hii leo Mdasili namba 8, namba 8 kuonekana namba 8 anachezea chini. Kagoma namba 6, Mdasili namba 8 anachezea chini. Iko chini Kagoma. Tunakwenda wapi? Kwa sogea juu Mdasili haya. Ndio timu kaiwae timu. Ndio mpira nake mbele paifiki mbele.
Pengine ni kipi ambacho kimeamua kwa mechi ya leo?
Mechi leo wenzetu wanatuzidi quality. Wenzetu wanatuzidi quality Morocco. Sababu ukimtoa Misri namba 1, namba 2 Morocco kwa ligi bora. Ligi bora namba 2 ligi ya Morocco.
Unaungana na mashabiki ambao wanatupa lawama kuelekeza kwa Clement Mzize kwenye ile nafasi ambayo alipata dakika za mwisho za kipindi cha kwanza.
Nimekwambia hivi Mzize kama yuko Emmanuel Okwi, Mohamed Hussein Machinga, wasema John Bocco, George Mpole, wasema na Emmanuel Gabriel, Batistuta, wasema na Athmani Machupa, wasema na huyu Mohamed Hussein Machinga. Yote goli ile. Sio bila kukosa. Ndio maana nasema siku Mzize ni winga, sio striker. Wewe ni winga, sio kama una sopu. Mzize ni winga, Saduni ni winga.
Unaongea kwa machungu John.
Nimekwambia hivi, lazima uzungumze ukweli, sisi hatuna timu bado sisi. Sisi timu yetu tubaki kuna siasa.
Kwa leo ulikuwa unakuja ila unajua Stars leo anapotea.
Ninajua sikufichi, sababu sisi maandalizi kwa mabovu. Kuna mpira kuiza siasa, hauwezi kutoboa shehe.
Lakini ni hatua kubwa, robo finali.
Nimekwambia hivi, uchukue kombe bana wewe.
Kwa mara ya kwanza.
Nimekwambia hivi, leo hii Simba kashinda finali nafasi ya pili, ushangae nafasi ya pili shehe. Uchukue kombe. Ndio nchi inasimama, uchukue kombe. Leo hii Morocco anakumtoa Mauritania, anaingia finali. Morocco kombe anabeba. Maana yake timu ya wakina watu wa nje ndani hapa. Ndio ndani tu. Je, ukaita Ulaya siku 10 leo. Hapa timu kusana Samatta, Msuva, Dismas ndio timu hapa. Ndio mwakani mwezi 12 tutakwenda AFCON. Wanamikisha Samatta na Msuva tu na kesho kutwa tuna mechi. Tarehe 11 tu, tarehe 11 tuna mechi. Sasa wakuja Samatta na Msuva. Maana yake nini? Ndio timu yako hii, sisi bado unamwandaa nani?
Unafikiri mpaka sasa bado Stars ina deni kwako?
Deni lipo.
Deni gani?
Deni lipo akuchukua kombe, kombe la chani. Kombe la leo unashindwa. Je, AFCON utaweza AFCON?
Jipange kwa msimu unaokuja John.
Baada ya miaka 10 kizazi kikaondoka, kizazi hichi, kizazi kikaondoka sisi. Ndio tutachukua kombe sisi. Sisi bado sana. Mwinyi alisema vya mnukuu marehemu. Mwenyezi Mungu Tanzania kichwa cha mwandazi mkweli, mwandazi agonga hapa.
Sasa kuzungumza hivyo tena.
Nisema Mwinyi alisema Tanzania kichwa cha mwendawazimu kweli. Kagonga hapo. Tutakwenda wapi?
Una imani wengi wanakubaliana na wewe?
Wasokubali waache, sababu mpira hajui. Wewe wao wapo kujivunia kusharobo kama Simba.
Wanajivunia hiki hiki kilicho.
Mimi hapana. Lazima uzungumze ukweli, uchukue kombe. Mimi naumia kweli. Sio never Taifa Stars. Ninaumia. Mimi mzalendo, mechi zote siakosa mechi zote. Lakini leo ni aibu kufungwa nyumbani, mashabiki ni bure. Wewe tutakwenda wapi? Sisi bado kuna football. Sisi tubaki kuna siasa na muziki kama huu. Sisi waza muziki tu bure.
Lakini almanusura Morocco afe leo.
Kuna goli likataliwa, goli gani? Hii wafe. Wazazi kwa kila moja ndio wakatumia.
Naso Saduni kwenye box.
Nimekwambia Saduni mfungaji. Si winga. Kacheza nini? Striker hapa namba mangapi bana wewe? Msiba mzito sisi tunao bana. Sisi tuna msiba mzito. Sisi tuna msiba mzito shehe.
Ni mchezaji gani amekufurahisha leo?
Nani? Mchezaji? Hakuna. Morocco ndio anacheza vizuri. Tanzania bado hamna mchezaji wote. Sikufichi. Labda golikipa ni tu. Golikipa tu peke yake. Golikipa tu Yakubu Ahmed. Ndio kacheza vizuri sana. Yakubu walimwangusha ni mastrika.
Unafikiri ni wapi coach Mohamed Hemed Morocco inatakiwa aboreshe kikosi kuelekea katika AFCON kwa mechi ijayo?
Morocco ili atulie. Ndio maana ndugu Malichobana kiasi unazungumzaga. Kuna mwalimu na kocha jue. Vitu tofauti. Ndio maana kuna striker na kuna mfungaji. Vitu tofauti. Mziki ni striker, sio mfungaji. Kuna mwalimu, wewe msimamizi wa mazoezi tu. Julio Mgunda na Hemed wana kombe gani? Yule Hemed Morocco kaishusha Geita daraja, Geita. Kule Geita daraja. Mgunda kombe gani? Julio kombe gani? Bado. Bado.
Unatarajia kuona mabadiliko gani katika kikosi cha
Bado sana mjomba. Malisho bado. Abidi uite timu ya ala 17.
Joni, unafikaje nyumbani sasa siku ya leo?
Mimi nyumbani nafika nyumbani. Mimi nyumbani sasa Temeke. Mimi sikai mbali mimi. Mimi nakaa Temeke.
Kwa kipigo hiki.
Mimi nafika nyumbani kafungwa Simba goli 5 nisiende nyumbani.
Kumbe hakuumia sasa Joni.
Ninakwambia hivi, lazima nifike nyumbani. Siwezi kulala nje.
Bana, siku zote namfuatilia huyu jamaa.
Huwezi kulala nje.
Huyu jamaa nilikuwa namfuatilia sana. Lakini hakuna siku ambaye aliongea pumba kama leo, kwa sababu sisi hatupendi vya kwetu. Huwezi kusema Juma Mgunda kaiferisha sio nani, Morocco kaiferisha nani. Nikwambie kitu kimoja. Nani?
Huyu jamaa kaongea nini?
Kaongea pumba kwa siku ya leo. Nisikilize, kaongea pumba kwa siku ya leo. Mimi blaza, mimi mtu wa football. Sio chawa mpira, lakini mimi nauzungumzia mpira. Kwa majina kwanza naitwa Mzee wa Majogo. Umeelewa vizuri? Nikwambie kitu kimoja. Morocco ni timu kubwa barani Afrika. Morocco wachezaji wao wazawa wanaibeba timu ya taifa ya Morocco. Sisi timu yetu ya taifa, ligi yetu ya Tanzania inabebwa na wachezaji wageni. Ni vitu viwili tofauti. Mchezo wa leo quality ya wachezaji wa Morocco wameamua matokeo. Lakini ukisema ukimlaumu Juma Mgunda, ukimlaumu Morocco, ukimlaumu Julio, hiyo ni kukosea heshima timu yetu ya taifa pamoja na makocha wetu wazawa. Kiukweli kwa hatua ambayo ilifikia robo finali ni jambo la kuwapongeza na wachezaji wetu wamepambana kwa hatua waliofika.
Tumeridhika hapa Stars ilipoishia sasa.
Ya, tumeridhika kwa sababu nikwambie kitu kimoja. Si tumeridhika hapa tulipofikia. Umeelewa vizuri? Siku zote asiyokubali kushindwa sio mshindani. Umeelewa? Lakini masuala ya kuwalaumu makocha wetu sio wachezaji wetu, hicho kitu sio cha kweli. Kwa sababu
Nataka tupongezane kuishia robo finali.
Nisikilize nikwambie kitu kimoja. Hatua tuliyoifikia robo finali ni jambo la kuipongeza timu yetu ya taifa na wachezaji wetu pamoja na makocha wetu, kwa sababu nikwambie kitu kimoja, narudia tena, quality ya wachezaji wa Morocco wameamua matokeo. Umeelewa vizuri? Hii Morocco, timu ya taifa ya Morocco ni timu ambaye timu ya kwanza imeenda kucheza kombe la dunia na kufika ngazi gani ya nani?
Lakini sio hawa.
Nisikilize. Timu ya taifa ya Morocco, wachezaji wengi wazawa ndio wanaibeba timu yao ya taifa ya Morocco. Niambie kikosi cha kwanza kinachoanza timu ya taifa ya Morocco, ukipata wageni 7 wanaocheza Ulaya, mimi nakupa shilingi 10,000.
Pengine ni maneno baada ya kutolewa.
Naam?
Pengine maneno haya mnatumia kama mgongo baada ya kutoka.
Nisikilize, siku zote hata baba akienda kupigana siwezi kusema baba anafanyaje, anaenda kupigwa. Sisi tumekuja kuitetea taifa letu, tumekuja kuwapambania wachezaji wetu. Yaliyotokea yametokea, mpira tumekubali, tumefungwa.
Kwa staili hii sasa unaiona wapi Stars huko tunakokwenda kwa maana ya AFCON, ikiwa watoto hawa wanaocheza ligi ya ndani wamesumbua Stars na kuiondoa kwenye mashindano? Je, hao baba zao wakija kwa maana ya kina Hakimi sasa itakuwaje?
Kikubwa tuendelee kupambana kuwapa support wachezaji wetu. La pili pia katika ligi yetu tuwaamini sana wachezaji wazawa. Tuwaamini wachezaji wazawa. Umeelewa? Tusipende sana kuwafyagilia wachezaji wa kigeni. Umeelewa vizuri? Mwisho wa siku tutakuja kuiasili timu yetu ya taifa. Leo kuna watu nimewasikia wamemtukana Faisal, wamemtukana Mzize. Umeelewa? Mchezaji ni binadamu. Ipo siku anaweza kaamka vizuri akacheza mpira vizuri, na ipo siku anaweza kaamka Vibaya, akacheza mpira kama leo amekosa nafasi nyingi na ameshindwa kuzitumia. Lakini huyo Mzize ni mchezaji ambaye ametuleta, ametufikisha hapa robo finali. Yule Faisal ametoa assist, ametufikisha hapa robo finali. Idi Nado ametoa assist, kila Shomari Kapombe wamefunga, wakina nani Shabalala wamefunga. Leo unawabeza wachezaji ambao wametufikisha robo finali. Sawa, ni kitu ambacho kuwakosea wachezaji wetu.
Lakini Watanzania wengi wamesikika wakisema kwamba huenda hiki hakikuwa kipimo sahihi kwa timu ya taifa ya Tanzania. Kwako unalionaje?
Huenda
Hichi hakikuwa kipimo sahihi kwa Tanzania kucheza na Morocco.
Ni kweli.
Ni kweli. Kwa nini ni kweli?
Eh?
Kwa nini kweli?
Hakikuwa kipimo sahihi kucheza na Morocco kwa sababu Morocco iko juu. Ni kweli.
Na kwa leo unafikiri ni wapi ambapo coach Mohamed Morocco alizidiwa na hatimaye timu ikapotea na wakapata matokeo?
Kocha wangu Mohamed Morocco amezidiwa mbinu pamoja na professional wachezaji wa timu ya taifa ya Morocco. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo Mohamed Morocco amezidiwa na wachezaji professional player wa timu ya taifa ya Morocco, wameamua matokeo.
Lakini lawama nyingi zimekuwa zikielekezwa kwa Nassor Saadun.
Lawama nyingi
zikielekezwa kwa Nassor Saadun juu ya nafasi tatu adhimu ambazo amezipata na ameshindwa kuweka kwenye neti.
Mimi ni muumini wa uwazi na ukweli. Kweli Nassor Saadun leo kwa siku ya leo amepata nafasi nyingi, dakika chache alizoziingia, lakini ameshindwa kutuonyesha. Kwa sababu gani? Na mimi sipende kumlaumu sana. Mimi naona kwa ugeni wake na ile ana pressure ya mchezo, ndio maana ameshindwa kutulia na kutumia zile nafasi.
Shukrani sana.
Nashukuru sana.
Bana, mambo vipi?